Siwezi kuvaa joho hilo la kuzungumzia masuala ya vita. Ninachojifunza, ninachokiona muda mrefu nilikuwa nakijua pasipo shaka yote ile, ni jambo moja tu. Kuna baadhi ya watu wanaamini wao ndio watu bora, wao ndio wanastahiki kupanga maisha ya watu wengine, wao ndio wanatakiwa kuishi vizuri kuliko watu wengine. Duniani kuna watu wa namna hii, na wako tayari kutumia nguvu ya aina yoyote ili mradi wewe ufate amri yao, ufate miongozo yao, kwa kutumia nguvu ya chuma ili ufikie katika lengo. Ninachokiona au ninachoendelea kujifunza, baadhi ya watu hawataki watu wengine wawe katika taswira nyingine. Sasa ndugu yangu wa Dodoma, Tiara Msigwa wanataka kumshambulia. Sawa, sio mbaya, lakini mimi nikushauri kitu kimoja. Mtegemee Mungu. Endelea kumlilia Mungu, endelea kumwomba Mungu. Ndio njia pekee. Kwa sababu watakubambikia kesi ya aina yoyote ile, ili mradi waone tu maslahi yao yanachezewa au ni hatari kwenye maslahi yao. Hawana utu kama unavyowaona. Unaweza ukafikiria ni binadamu wakienda kwenye nyumba za ibada wanyenyekevu, lakini mioyo yao haiko hivyo. Haiko hivyo. Mimi binafsi Tiara Msigwa namtegemea Mungu, namuomba Mungu. Mwenye dhamira yoyote mbaya kwangu atajuana na Mungu. Mimi sina nguvu aina yoyote. Mimi nainamisha kichwa na tafakari namna gani nitaleta furaha kwa baadhi ya watu ambao wamekosa matumaini, wamekosa furaha. Na maskini ya Mungu, kuna watu wanapata kwa bahati mbaya, lakini kuna watu ni mazingira. Ni mazingira. Kuna mtu uwezo wake wa kufikiri haumruhusu auze vitumbua. Kuna mtu uwezo wake wa kufikiri haumruhusu kwenda kulima. Kuna mtu uwezo wake wa kufikiri haumruhusu hayo yote, unamruhusu vitu vingine sana. Kwa ni vyema tukalijua hilo na tukalizingatia hilo katika safari ya maisha. Kwa kuwasaidia kwao, kuna watu wanaona hilo sio sawa. Nilifanya kipindi kimoja hapa, nilifanya kipindi kimoja kwenye channel moja, walijitokeza watu. Kuna watu wakaenda kupinga, ni swala hata kama kweli unatibu si vizuri kuzungumza. Ni nini? Ananufaika au ndugu yake ananufaika, lakini haangalii mfumo mzima, haangalii mazingira watu wanapopata tabu katika safari ya maisha, haangalii. Anachoangalia namna gani yeye yuko kwenye V8, namna gani yeye yuko kwenye maisha mazuri, alafu anajificha kwenye neno lugha ya kisayansi, tafiti ya kisayansi. Oneni mfano watu wenye akili. Maneno ya yule mzee anayeongoza Irani, anasema, kwa nini utupangie leo tuwe maskini au tuwe matajiri? Kwa nini utupangie? Wakati sisi ni taifa huru, ni watu wenye uhuru wa kufikiri, ni watu wenye kujua tunachofanya na ni haki yao. Lakini watu hawataki hilo. Wanataka waweze kukucontrol, waweze kukumiliki na kila kitu kiwe unafata amri yao. Kosa langu nini? Mimi nimeulizwa na Tiara Msigwa, HIV inatibika, na ninasema wazi kabisa bila woga inatibika. Na wengi nimewasaidia wengi sana. Andika KUISHI BILA V.V.U inawezekana kwenye mitandao. Watu wengi wanaambia Msigwa watakuua, watakufanyia hivi. Hakuna anayebaki duniani. Kikubwa ni kitu kimoja tu, kujipanga, kumuomba Mungu, kumtegemea Mungu. Ndio jambo zuri na jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Mungu akuepushe nao. Hivi hawa wote kuna vijana wanatoka Kibondo, wanatoka wapi, wanakuja kunitembelea, wamechanganyikiwa, wamepoteza network. Hawa hawana Mungu jamani. Hawastahiki kuishi vizuri. Ni wewe tu na mtoto wako na ndugu zako ndo waishi vizuri. Kwa hiyo dada yangu, ndugu yangu unaosikiliza hawa wanaopanga mipango, acha wapange, si tunamwachia Mungu kwa sababu hatuna tunachofanya. Tutapita Dodoma, nitakaa Dodoma na Mungu atanijalia nitatoka Dodoma salama, nitaendelea na safari yangu. Kwa hiyo usipate tabu. Dunia sasa watu wanatizama kitu, hawatazami mtu.
Wewe unawanufaisha watu, unawasaidia watu, hilo watu hawalitaki hata kidogo.